Ni kuhusiana na swala zima la mazao au zao hili la katani ambalo yeye mwenyewe analita ni zao la fursa na kuhamasisha wananchi wa Tanga kuweza kulima zao hili. Waziri Mkuu aliweza kutoa maelezo au aliweza kutoa maagizo hapo awali, ilikuwa ni mwaka 2020 kuhusiana na zao hili la katani kwamba linatakiwa irudi pamoja na kuanzishwa kwa bodi ya mkonge hapa mkoani Tanga. Tumetembea katika mashamba mengi na hapa tulipo ni katika wilaya ya Korogwe, na hili ni shamba mojawapo ambao ni takribani hekari 200 za zao hili la katani zimeweza kupandwa hapa. Hii ni fursa kwa wananchi. Huyu ambaye ameanzisha hapa ni mkulima tu wa kawaida, lakini fursa pia zitakuwepo kwa walimaji ambao ni wakulima ambao wanakuja kusaidia kulima, lakini pia kwa wale vibarua mbalimbali wa kazi za hapa na pale kubeba mizigo pamoja na kukata hii katani. Hakika zao hili ni fursa kwa wananchi wa Tanga, lakini pia zao hili la mkonge kama unavyotambua awali ilikuwa ni kama lulu ya Tanga na ilikuwa ni nembo ambayo inatambulisha Tanga katika historia nzima ya Tanga. Ukifuatilia, katani ndo zao kubwa ambalo limekuwa likifanya Tanga kuweza kung'ara zaidi. Mimi ni Chris Kiondo, Peter 255 nyuma ya kamera, na hii ni Thinkers TV.
Moja ya changamoto ni miundombinu kwenye haya mashamba. Inabidi vyama vya ushirika vihudumie miundombinu ya barabara. Mashamba haya ni makubwa sana, Mheshimiwa Waziri Mkuu. Kwa hiyo kutoa mzigo wa mkonge kutoka sehemu moja kwenda kwenye kiwanda kuna changamoto ya barabara na maeneo mengine kuna mito. Kwa hiyo tunahitaji sasa TARURA waweze kuona namna ya kuhudumia mashamba haya kwa kuwawekea barabara za uhakika. Lakini eneo la pili, Mheshimiwa Waziri Mkuu, hapa tulipo sio mbali sana na sehemu ya kulima chai. Korogwe wanalima chai upande wa chini huku, lakini pia na upande wa Lushoto Bumbuli wanalima chai. Leo hii Mheshimiwa Waziri Mkuu, nilipokea ujumbe wa Baba Askofu Mkuu wa kanisa la Anglikana, Baba Askofu Mahimbo, akikumbushia ahadi ya serikali na hasa akimwomba rais wetu aingilie kati. Na wewe Mheshimiwa Waziri Mkuu uliahidi sana jambo hili, na tunakuomba tena Mheshimiwa Waziri Mkuu ufikishie Mheshimiwa Rais ili kiwanda kile cha Mponde kama ambavyo wakulima wa mkonge wanafaidika, basi na wakulima wa chai waendelee kufaidika kama ambavyo wanatarajia.
Kuna idadi kubwa ya watu wanaotaka kulima mkonge, na serikali imeamua kuingia kwa miguu miwili kusimamia na kufuatilia na kushauri, kuelimisha kilimo cha mkonge. Mkonge pesa. Wewe jipangeni. Nimekuja hapa kuja kumuona Bwana Elia na kazi hii nzuri anayofanya. Shamba lake zuri kubwa. Hongera sana Bwana Elia. Hongera sana. Fanya kazi kubwa. Na nimesikia hapa kumbe ulikuwa kwenye shida na wale kati ya wote ambao walikuwa wanadhulumiwa hawakujua mahali pa kwenda, wewe ndio ulipajua mahali pa kwenda. Sasa tulishafanya yale uliokuwa umeanzilisha, sasa wewe utafanya kazi hii. Bodi ipo, lakini tunaanzia huku wilayani huku. Kwanza eneo hili tutakuwa na mwenye kijiji, vijiji hivi viwe na maafisa ugani wa washauri wa Tanzania hawa wakulima hawa namna mzuri ya kulima konge na kuutunza. Mbili, afisa kilimo wa wilaya nimemwona hapa, ameniambia yeye kazi yake kupita pita huku, na ili mradi tumeanza leo kusisitiza kilimo cha mkonge, yeye sasa na maafisa wenzake awagawe vizuri, wasimamie kilimo cha mkonge. Moja kati ya ajenda yako mama kilimo ni mkonge kwenye halmashauri yako, alafu na mazao mengine ili tuweze kulima. Lakini njia mzuri pia ambayo tunasema mlime, mkijiunda kwenye vikundi vya watu 10, 20, 30 mpaka 100. Mnasema mimi nitalima eka 2, 3, 4, 5, ngapi, 3, 3, 3, mkijumlisha 100, mkiomba 100, mpewe bloko ya 100, mkae hapo 100, mtafanya vizuri sana. Sasa kuna yale mashamba, katibu mkuu uje hapo wa ardhi. Katibu mkuu wa ardhi, bodi italeta orodha ya mashamba ambayo yamemilikiwa na watu, yamekuwa sasa mashamba pori, tena sio kwa mwaka mmoja, miaka zaidi ya 5, 6, 7 huko hakuna kinachofanyika. Na wakati mwingine atakuorodhesha katibu wa kilimo hapa ili uweze kufanya. Sasa baada ya hayo, ukishapata hayo, ile taratibu zile za kwenda kufuta miliki ili turudishe kwa wananchi, basi zikamilike.
Tuliposema hapa Kama wanalima waache waendelee. Uliona makofi yamepigwa mengi sana. Ni changamoto tuliyopata mwezi wa 10 mwaka 2020. Alikuja mama mmoja akasema amepewa shamba, wakulima wetu wapo wanalima mkonge, lakini akataka waondolewe. Sasa tuombe tukupitia kwako, tuombe watu wa bodi, haya maelekezo uliyoyatoa ya kuwajali hao wakulima wetu ambao wako tayari humu na wanafanya shughuli ya mkonge, basi azingatie ili wananchi wetu hawa wasikimbizwe kutoka kwenye maeneo hayo, waendelee kufanya kazi zao.
Bodi ya Mkonge imeshatangaza eneo kwa ajili ya kugawa kwa wakulima, na sisi tutasimamia maelekezo uliyotoa kuhakikisha kwamba wakulima wa majirani wa eneo hili wanafaidika. Lakini jambo la pili, tunaye mkurugenzi wa fedha wa Tanzania Agricultural Development Bank, tuko naye hapa, tumekuwa naye toka jana na leo tunaendelea naye ziara mpaka kesho. Benki ya Kilimo, hawa jukumu lao ni kusaidia shughuli za kilimo na kutoa mikopo kwenye maeneo ambayo mabenki ya kibiashara yanakuwa na hofu sana kwenda kutoa mikopo. Na hili ni eneo mojawapo ambalo tumekubaliana sisi na wao, baada ya bodi kugawa mashamba kama alivyoelekeza Mheshimiwa Waziri Mkuu kwamba wakulima wenye eka 5 5, 10 10, 20 20 inakuwa block moja. Maana yake mnao uongozi wenu kama ni AMCOS chini ya nini? Ya AMCOS yenu. Lile block linahitaji kulimwa, linahitaji miche, linahitaji kuhudumiwa ili muweze kufika sokoni. Waelekeza watu wa TADB wawe pamoja na bodi ya mkonge kuhakikisha block farm zote ambazo zitakazotangazwa sasa hivi na wakulima kugaiwa waweze kushiriki kuwa finance na kuwapatia mikopo yenye riba nafuu. Na kwa kuanzia, ingawa bado tunajadiliana, mara nyingi mimi nimekuwa najadili kwa niaba wenyewe benki, mimi nakuwa kama mteja, yani kwa upande wa wakulima. Sitatarajia riba watakayochaji itazidi 10%, kwa sababu sasa hivi benki zinatoa 13, 15 mpaka 18. Lakini TADB tumewapa jukumu la kuangalia riba angalau ifike 9%, isizidi 10% kwa ajili ya sekta yetu ya kilimo.